Mswada wa sheria ya asasi za kiraia AZAKI umepitishwa rasmi kuwa sheria kamili. Ikumbukwe kuwa siku za hivi karibuni AZAKI zilisimama kidete kutoa maoni ya kuboresha mswada huo, pamoja na msimamo wa asasi za kiraia kudai kuwa mswada huo kupitishwa chini ya hati ya dharura na kutopewa nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mswada huo. Juni 27 ukapitishwa na Bunge la Tanzania na kusainiwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli mnamo Juni 30. Mswada uliopitishwa kuwa sheria umezingatia mapendekezo machache kati ya mengi ambayo yametolewa na asasi za kiraia nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Fulgence Massawe, wakili huyu ameeleza kuwa ufafanuzi wa maana ya asasi za kiraia umebana wigo wa maana ya asasi za kiraia kwa kuwa suala la haki za binadamu halijaelezwa ndani yake, hivyo kuweka hatarini asasi nyingi zinazopigania ustawi wa haki za binadamu nchini Tanzania. Ukomo wa usajili wa asasi za kiraia yani AZAKI kutakiwa kuomba usajili upya kila baada ya miaka 10, jambo ambalo ni tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo AZAKI zilitakiwa kufanya kazi yake bila kikomo. AZAKI zilikuwa zikipeleka taarifa zake kwa msajili bila kuomba usajili upya kama ilivyoelezwa kwa sasa. Usimamizi uliopindukia. Mabadiliko haya ya sasa yanazitaka asasi zisizokuwa za kiserikali kupeleka taarifa zote kwa msajili kama vile mikataba, suala ambalo linaingilia uhuru wa AZAKI. Uendeshaji wa asasi za kiraia umeeleza taasisi zote kusajiliwa kama kampuni, jambo linalokinzana na sheria pamoja na majukumu yake ya asasi zenyewe. Asasi zinazojitolea katika jamii. Serikali imetaka asasi zinazojitolea kwa jamii kufanya miradi yenye manufaa kama vile miradi ya elimu pamoja na afya, pia zisajiliwe kama kampuni zinazojiendesha kwa faida, jambo ambalo si la kweli. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.